JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, tunakupasha mambo ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote yale, lakini unayaona kupitia JPS Online TV. Na mimi wananitaga Saribaba Uchi bwana Ber kamera pale akiwa ni Malki kwa nyuma kamera, amependeza, hauwezi ukamuona. Pia mkataba wetu ni ule ule, kuhakikisha nakuletea taarifa zozote kwa muda wote ule, kwa saa yoyote yale. Kikubwa tuungana nasi mwanzo hadi mwisho, na pia usisahau kushare kwenye mitandao yoyote ile kama vile WhatsApp, Instagram, Twitter, kote kunabidi ushare kama hivyo. Napenda kuletea mtu muhimu sana, si mwingine anajulikana kwa jina la Rafa Mwehu. Unajua unamfahamu pia, taarifa zake uko nazo. Ukisema kwamba umfahamu utakuwa wewe ni mnafiki kabisa. Bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kule, kama vile yeye na Nicole. Unajua sakata lao unalielewa mwanzo hadi mwisho. Braza, habari za sasa hizi na harakati zinasemaje?
Poa.
Unaona una enjoy sana, unatulia kabisa sehemu kama hii, au ndio useme kwamba wewe unapendelea sana kukaa?
So natuliza maisha, unajua tena stress nyingi ndugu yangu za maisha.
Okay, poa. Pia tuingie in short moja kwa moja. Hebu tuambie wewe na Nicole ni mtu na mpenzi wake, labda ni mme na mke au vipi? Kwanza tunataka tufahamu vizuri sana hapo, labda watu wengine wanaulizia mambo ya juu juu, tuambie kiundani zaidi sana.
Kwa sasa hivi Nicole sio mke wangu wala sio mpenzi wangu. Kwa sasa hivi.
Lakini mlikuwa nyinyi naye kama nani na nani? Yani tunataka tufahamu hapo, japokuwa kwa sasa hivi sio mtu yeyote kwako wewe.
Zamani alikuwa mpenzi wangu tu.
Pengine labda kuwa mke na mme au vipi, au mlikuwa tu kwenye mahusiano labda yale ya juu juu tu kawaida?
Tulikuwa kwenye mahusiano tu, sio kupanga tu mke na mume, hapana, kwa sababu nilikuwa na mke wangu.
Okay, poa, safi sana. Pia kuna taarifa ambayo tuseme tetesi ambazo zina trend sana kwamba wewe ni mtu ambaye ulienda kwenye sherehe ambako alikotokea Nicole, mazingira kule kwao. Hebu utuambie, yeye anasema kwamba wewe sio baba wa yule mtoto, na wakati wewe ulikuwa unajua, tuseme ulikuwa unafahamu kwamba yule ni mtoto wako, na pia ukaenda kushiriki ile sherehe pale. Hebu utuambie labda mchango mzima uko vipi hapo?
Nilienda kwa kulingana na maelekezo yake aliyoniambia. Lakini katika yule mtoto mimi sijigari chochote. Kwa sababu nilimwambia kama ni mwanangu, kwa sababu nipo kwenye magonjwa. Na wakati niko kwenye magonjwa sijui kama kweli ninaweza kufikia tendo la ndoa. Kama sema ni mwanangu na mbaya, basi nitakuja siku ya sherehe kumuona, ndio maana mniona pale siku ile nimefika.
Ndio, okay, poa, safi sana. Na kipindi ambacho taarifa za kukwambia kuwa yeye ni mjamzito na mimba yako, hizo taarifa ulizipokeaje pale?
Nilizipokea tofauti. Tofauti sana kwa sababu nilikuwa nina mshangao sana kwa sababu wakati nimepata ajali na yeye kuja kuwa na mimba, kwa kwanza nilikuwa sijatembea naye kabisa.
Na unahisi labda alivyokuambia kuwa na mimba yako, unahisi labda anakupendea labda kwa mafanikio ambayo uko nayo, labda anakupendea jina?
Shida yake kwa nimgaramie. Nimgaramie tu kwa sababu nichimba nikiona mtoto ni wa kwangu ili nimgaramie. Ili baadaye nije kujutia baadaye.
Na kipindi ulipofika pale na kuwazirishia watu kwamba yule sio mtoto wako, baba wa mtoto anafahamika. Wewe mpaka sasa hivi hizo taarifa unazisikiaje? Na ni vitu ambavyo mlikuwa mmeshaongea private, mnaviongelea kwamba ni kwamba kama vile mambo ya inbox vile. Na sisi ndio hivyo. Kufika mbele ya watu akawa anasema kwamba huyu mtoto sio wa kwake mpaka mbele ya mamedia.
So kwanza tulipofika pale hatukuwa na time yaani tulifika pale kwa kuzuria tu. Lakini tushangaa yule mwenzetu aliyokuja pale akaanza kutufukuza. So tukamwona kizaga zipo sawa, sisi tukaamua kuondoka zetu.
Ndio, na labda utuambie wewe ulienda kwamba unajua kwamba mtoto sio wa kwako, labda anataka umgharamie. Hebu utuambie ulienda pale labda kushiriki au labda kumuona mtoto labda anafanana na wewe au vipi?
Nini bado kushiriki tu, lakini mtoto nilikuwa nishamuona kitambo kwa sababu ni timu ya picha. Na nikasema si mtoto wangu na sije kwa sikutembea naye. Kwa hiyo lazima nihakiki mtoto sio kwangu. Siwezi kumpa mtoto, siwezi kubali mtoto sio kwa kwangu, hapana, siwezi.
Ndio, na hebu utuambie kipindi mama mtoto anakuwa anasema kwamba sijui mara amesema mtoto ni wa kwako, tuseme labda mimba ni ya kwako, pia amesema tena mwanaume mwingine pale. Hebu unahisi labda atakuwa ni mwanamke wa aina gani? Kwa haraka haraka unaweza ukasemaje hapo?
Shida wanawake zetu wa kambini wanashindwa kujielewa. Wanashindwa kujiona kama yeye anaweza kuwaje katika maisha. Yaani mwanamke kama mwanamke anatakiwa ajiweke kama mwanamke. Na mwanaume kama mwanaume anatakiwa ajiweke kama mwanaume ili kulinda heshima yetu sisi wote. Mwanamke alinde heshima yake na mwanaume alinde heshima yangu. Kwa hiyo unakuta sasa wanawake sasa hivi wa kwetu sisi hawalindi heshima zao.
Anakuwa anatembea na huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu. Kwa pale huyu mtoto wa Nicole kumetajwa kama zaidi ya wanaume watano. Unaona? Ikawa mshangao kweli, inawezekana hiyo. Mwanamke mmoja mtoto, yani mtoto mmoja wanaume watano, kweli inawezekana. Lazima kwa ugomvi tu ndugu yangu.
Ndio, na mpaka sasa hivi yeye anamzungumzia ni nani mwenye yule mtoto?
So nasikia anamzungumzia jamaa fulani hivi yuko Marekani, lakini simfahamu. Simfahamu kabisa. Ila ambao wanasema ndio babake na watoto ni wengi zaidi hata watano ndani ya kambi hii. Je, sasa ni mtu gani? Unaona? Mpaka nashangaa sasa. Yaani mwanamke mmoja wanaume 100. Mtoto akizaliwa mmoja ana baba kamilifu. Kule mtoto pale ana baba kamilifu. Babake fulani, babake fulani, babake kwa mjui babake ni nani bali. Kwa hiyo inakuwa ni mshangao sana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mimi nashindwa kufuatilia masuala yake.
Okay, poa. Na labda unahisi hata ule ambaye ametajwa yuko Marekani, unahisi labda amempea kesi ambayo sio ya kwake au vipi? Labda anaangalia maslahi hapo mbeleni.
Unajua wanawake wetu sasa hivi wanatembea na maslahi. Kama zaidi ya wanawake wetu wa kambini wanatembea na maslahi ya wanaume. Ukiwa na kipato kidogo ndio mwanamke atakung'ang'ania. Ukiwa na kipato ndani ya kambi huwezi kupata mwanamke. Ukiwa kama wewe hauna kipato chochote kile, huwezi kupata mwanamke. So mwanamke sasa hivi anataka brand, anataka hela, anataka avae, anataka apendeze, anataka afanyeje. Kwa hiyo kitu tunataka nini? Uwe na mzigo. Sasa kama una hela haupati demu yoyote huko. Sababu kama wanawake wenyewe wamejiandaa kwa magrupu. Unaona? Anataka kesho kutwa avae nguo hii, kesho kutwa avae nguo hii. Sasa kama uwezo kama hauna, huwezi kupata mwanamke mzuri. Lazima kwanza ujipange kwanza upate mwanamke mzuri. Kwa sababu wanawake sasa hivi wanataka hela zaidi ya mapenzi. Wanawake wanataka hela zaidi ya mapenzi yani.
Yeah, okay, unazungumza kwamba alikuwa akiangalia maslahi. Labda unahisi kipindi ambacho alikwambia wewe kuwa na ujauzito wako na wewe kutia attention sana, tuseme labda kufikiria sana kuhusiana na ile mimba au kuwekeza vitu pale, ukawa umekunja mkono wako, ndio maana ilikuwa ni chanzo cha yeye labda kumwambia mtu au kusema kwamba ile mimba ni ya mtu mwingine.
So sifahamu, lakini bwana ni kitu ndani ya moyo wangu kwa sababu mimba sio ya kwangu. Naweza kuwa kwangu kwa sababu ni kwanza nilikuwa naumwa, kila mtu anajua ndani ya kambi, kila mtu anajua. Kwa hiyo mtu akimwambia eti fulani ana mimba mtu fulani, hatuamini. Sababu anajua hali yangu niliyokuwa nayo, mazingira yangu yote. Kwa hiyo hawezi kuamini. Kwa hiyo alitaka kuongea vile kwa sababu apate, yani ajibishe. Unajua mtu mtumia jina kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana.
Na mpaka sasa hivi una maamuzi gani ulivyosikia kwamba sijui mtoto sio wa kwako, na pia kuona wewe unakisha kwamba mtoto sio wa kwangu, mambo mengine ambayo atakayojiri hapo mbeleni au uhusiani nayo au vipi?
Yaani mambo mengine sio sana kabisa. Yaani hayanihusu. Sababu hayanilingani. Ndio kwa maana mambo yote hayawezi kunihusu wewe. Mimi na maisha yangu, yeye niko na maisha yake.
Okay, poa. Labda tuambie situation nzima pale maeneo ya sherehe pale, ile vibe yote pale, labda ndo kitu kama tunajua ilitokea pale. Hebu tuambie labda lazima kuataki moja kwa moja kusema kwamba hautaki kuwa au hautaki labda hautaki kushiriki, yani haitakiwa ushiriki sehemu kama na hii. Toka toka, ndo situation ndo ilikuanzia kwa au vipi?
Ndio kwanza mimi sikuwa kwenye mtiririko. Nilikuwa nimekaa tu pembeni naangalia mazingira. Kama mtu anapaki tunavyojiwa hapa, anaangalia jamaa yule pale anafanyaje? Anahojiwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeye akaja pale, oh, alafu toka hapa, toka zangu. Kuepuka ile shari, so sitaki kuongea sana.
Okay, poa. Na anakuwa ni mtu ambaye anakuzungumzia sana mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, sijui ile hivi, labda wewe ndo ambao ulikuwa unajipendekeza sana kusema kwamba yule mtoto ni wa kwako, labda yeye hajakuambia, labda hajazungumza na wewe kwamba yule ni mtoto wako. Inawezekana labda na akasema kwamba hajawahi kutembea na wewe, lakini kwamba mpaka situation nzima mpaka wewe uwepo pale, inabidi kuna mazungumzo ambayo mlikuwa mmeshaongea kama ulivyosema hapo nyuma, lakini akawa anasema mbele ya media, labda kukashifu, kuongea mambo mengi sana. Hebu tuambie, ndio ilikuwa ndio chanzo mpaka sasa hivi kinachoendelea au vipi?
So unajua kwanza hajielewi. Alafu ni mwanamke ajisimamie katika mambo yake. Ule lete nilikuwa najielewa na natumia akili, najua angefaidika vitu vingi na angepata vitu vingi. Lakini akili zake hazipo sawa. Mimi ni kweli nimetembea naye sana. Sio mara moja wala mara pili. Lakini nisiongee mengi sababu mimi sasa hivi mimi na mke wala. Mimi na mke wangu namheshimu sana. So mambo sio mengi, si unajua tena.
Yeah, okay, poa. Na kipindi ambacho mlikuwa mna date naye, tuseme kipindi ambacho mlikuwa naye kwenye mahusiano, ni kipindi ambacho ulikuwa labda haujatokea na lile janga ambalo lilikukumba, au labda mpaka sasa hivi kipindi ambacho uli nani hapo?
Nilikuwa bado kabisa, bado nilikuwa mzima kipindi hicho. Na nilikuwa na mke ndani.
Okay, poa. Tulikuwa naomba uongee labda au labda uongee neno moja au mawili machache tu sana kufuatana na labda anaweza akakutana na interview nyingine akaongea mambo mengi, labda inaweza kuwa ni ya uongo au ni ya ukweli kukuhusu wewe. Inabidi uongee, labda hata kama ataongea yeye, wewe utakuwa tayari umeshaongea kila kitu, kwamba mashabiki labda watu ambao wanatutazama msio na maswali mengi, ukweli ndio huu ndio huu ndio huu.
So mimi ukweli wangu hata kama nataka kumuuliza, kwa sababu hataongea mengi, sababu bado yeye anataka kuepuka kutafuta jina. Ukweli wangu mimi sijawaiaga kumkosea mtu katika maisha yangu. Lakini kama yeye anataka kufanya hivyo kwa kuridhisha moyo wake, acha aridhishe moyo wake. Kwa hiyo sikuongea mengi kwa sababu binadamu hatulingani sisi wote. Kwa hiyo gisi zinazidiana. Kwa hiyo mtu kama Nicole yeye kama atazidi kuniongelea, azidi kuniongelea, lakini mimi siwezi kumuongelea tena siwezi kumuongelea tena katika maisha yangu.
Okay, na wanawake kama Nicole ni wanawake ndio mara kwanza umekutana na wanawake kama hao, labda ndio matukio mara ya kwanza unakutana na matukio kama naye?
So ni mara nyingi tu, mara nyingi, lakini changamoto za maisha zote kwa hiyo tunapambana nazo mdogo mdogo, kwa hiyo tunaelewa.
Haya, okay, poa. Labda ungeambia wale watu labda ambao walikuwa wanakuona labda wewe ni muhuni, labda ulichokifanya, labda unakuwa ni mtu ambaye umepinda, labda uongee neno moja, labda wanakutafsiri ndivyo sivyo.
Mimi si muuni. Mimi si muuni kwa sababu wauni wanajulikana. So mimi ni mtundu tu, mtundu kwenye vitu vya moto. Ndio maisha yangu. Mimi sio muuni, kwa hiyo kucheza pikipiki, baiskeli, nini vitu vingi vingi. Kwa ndo kuchezaga. Na yule pale ni michezo. Kama michezo mingine, kama michezo ya mpira, kama yani ni vitu vingi tu yani. Ni michezo na yenyewe, sio uuni. Ndio hiyo ndugu yangu.
Haya, okay, poa sana my brother, tunashukuru sana kwa kutoa ushirikiano wako mwanzo hadi mwisho.
Kwa hiyo ina shida.
Okay, mimi ni Tesari Baba Ujira, BR kamera pale akiwa ni Maliki kwa nyuma ya kamera, kama nilivyokuambia mwanzo, amependeza. Pia nilikuwa na mtu muhimu sana ambaye unamfahamu akiwa ni Rafa Mwehu. Kitu ambacho inabidi ufanye, ushare kwenye mitandao mbalimbali kupitia WhatsApp, kupitia Twitter, kupitia Instagram na YouTube, utakuwa umetisha sana. Asewela.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.